Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Na majira ni saa 9, ya tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa pia ni 10 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka DRC, na sitakuwa na mambo mingi sana, lakini nataka nigusie ukweli mmoja hivi. Tumekuwa tukiyazungumza haya kwa takriban karibia hii wiki nzima hivi, na hii ni nini? Ni kutokana na zile messages ambazo ndugu zetu wakimbizi wa Kinyarwanda wamekuwa wakijaribu kuzituma. Sasa zinaenda tofauti na jinsi zinakuanga ziwe. Ushaelewa? Walitengeneza picha moja kubwa ya kujifanya kwamba wao ni Wakongomani wenye asili ya Kongo kuliko Wakongomani wenyewe. Nilizungumza majira ya saa 6. Waliandika mpaka historia, vitabu, wao wakajiweka mbele na kudanganya jamii ya kimataifa na pia kuwadanganya Wakongomani wengine ili wawaamini kwamba wao ni victime, na walifanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini siku zote ukweli ndio uwaga unawaka na unabaki milele. Unaweza kudanganya kwa muda miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 9, hata miaka 20 unadanganya, lakini ukweli ukija kutoka utabaki milele na milele. Ndio maana kwanza moja tu kwa maisha tu yote tu ile ya kawaida, tuwe wa kweli. Unaona, maisha tu ya kawaida tu kwanza, ndani ya ndoa, mahusiano, kazi, tuwe tu wa kweli. Jamani, nahitaji kununua drone, nahitaji msaada wenu, mnanichangia papa papa papa, nanunua drone, na drone nimenunua hii hapa, mmetimiza ahadi yangu, pia mmetimiza ahadi yenu. Huo ni ukweli. Jamani, tumeharibikiwa na kitu fulani, tuchangie tupate hiki kitu fulani, tunachangia tunapata. Huo ni ukweli na kinaonekana. Lakini tunahitaji hiki, uongo. Watu wanachangia pesa zao, haya tuone sasa hicho kitu no. Oh, mara hivi mara hivi mara hivi, ukweli utajulikana. Huyu jamaa alitupiga za macho. Upo kazini wewe kila siku, oh, naumwa, mama naumwa, sijui na nini. Uongo. Siku kweli utakuja kujulikana, basi kwisha habari yako. Bosi wako unamdanganya, kwisha habari yako. Ndio hiki ambacho hawa jamaa wamekifanya. Niwaambia nilitumiwa kwa PDF habari ambazo walizitengeneza. Iko ni documentary walitengeneza yote ndefu mno, page zaidi ya 70 page. Wanazungumzia historia yao, gisi walifanya vyote, wao ni Wakongomani, walikuja kuanza kubaguliwa wakati wa Conference Souveraine, wakati wa nini hivi. Sasa mimi niseme hivi, unaweza kuwa kwamba ulijifanya wewe ni Mkongomani, sawa, ukaeleweka ni Mkongomani ndio, lakini wakati wenye nchi wanakaa wanasema hapana, kuko watu walijiingiza wakajifanya kuwa hivi, ni kina nani? Ni fulani na fulani, aya, toka nje. Sasa unatoka nje ndio unaenda kule sasa unafanya vengeance. Haiwezekani mtoe om ewane. Unakuja hapa tunakuona jinsi unakuja. Mmeletwa hapa kuja kufuga ng'ombe za wazungu. Mmeletwa kuja kufanya kazi kwa viwanda, masikreri, mamiba, majekamini, wapi? Tumeletwa, mmekuja kufanya kazi kutokea Rwanda, ndio mmetolewa kule, mmeletwa hapa kufanya kazi.
Sasa mmekaa, mmeenda, mmezaliana, unaenda unaita ndugu yako anakuja, anapata kazi, anaenda anaoa mke wake, analeta, anazaa hapa. Sasa una haki ya kuwa Mkongomani? Una haki. Ndiyo, umekaa miaka mingi nchini, sawa, omba uraia, upewe uraia. Basi ni mara kwanza kuomba uraia. Si mshaomba uraia wa ujumla jumla ni wakawanyima? Mshaomba uraia wa ujumla wakawanyima, wakamwambia pana, raia inaombwaga mtu mmoja mmoja. Azarias Ruberwa, aya, omba uraia. Azarias Ruberwa, Nyarugabo, Gisaro, ebane, hata mkae miaka 100 mzae na kuzana, nyinyi ni wakimbizi tu. Watoto wenu mnaweka kwenye shida kubwa miaka inayokuja, sababu na sisi pia sawa, na sisi hapa watoto wetu na wao wanajua kwamba nyinyi ni wakimbizi, sababu jinsi mko mnawaambia na sio wa kwetu, tuko tunawafundisha kwamba hawa watu ni wakimbizi, walikuja hivi na hivi. Msikubaliki hata siku moja kuachia ardhi. Kongo kila mtu iko na ardhi yake, kila kabila iko na kwake. Aya, kama Mubembe ni Wafizi, wewe Munyarwanda mkimbizi ambaye unajiita Mnyamulenge uko wa wapi? Mulenge ni entité gani? Mulenge iko Kubafulirwe? Kubafuliru. Wavira wako na sehemu yao. Aya, nyinyi mko wa wapi? Katika zile tribi 400 na zaidi, hamna kabila linaitwa Munyamulenge. Et d'ailleurs, nyie mnaishi Mkongo, mnaishi ni communauté. Na niko na condamner sana ba autorité wenye wako nasema oh, il faut ma communauté zote ziishi kwa amani. Hapana, ma communauté zote mshirikiane. Hapana, Mkongo hamna ma communauté. Mkongo mko makabila. Communauté ni za watu wageni ambao wanaishi ndani ya Kongo, wale ndio wanatengeneza communauté. Unaona, communauté ya wanani? Ya Wanyarwanda Mkongo, communauté ya Warundi Mkongo, communauté ya Watanzania Mkongo, ile ndio wanatengeneza vile community. Community ni watu ambao walitoka nje wanaishi sehemu nyingine, that's a community. Lakini kwetu tuko na tribes. Unaona, Africans tuko na tribes. Kuja Tanzania, kuja Kenya, kuja Uganda, wapi kule kuna makabila, ukoo, sawa, na kila watu wana sehemu yao. Haya, we kabila gani? Mimi Msambaa. Wasambaa ni wa wapi? Tanga. Tanga ni mkoa mkubwa, sawa. Tanga ni mkoa kama wanne hivi, kama sio nne sita kwa ukubwa wa Tanzania. Kuna Wasambaa, kuna Wadigo, kuna Wabondei, sawa, sio kuna wanani, na kila watu wana mahali kwao. Niambia, ah, mimi ni Msambaa. Ah, unajua Wasambaa ni watu wa Handeni kwa mfano hiyo. Ah, sijui mimi ni Mdigo. Ah, Wadigo ni watu wa Pangani labda hivyo. Sasa nyinyi ni watu wa wapi? Aya, Fizi na Wabembe. Mulenge ni Wafuliru na Wambuti. Aya, wapi kweni? Vyura. Yo, Vyura. Moba. Wewe Watabwa. Ah, wapi nyinyi? Hakuna. Unaona? Walitengeneza hivi vyote lakini kupata sasa ile ardhi kwamba ardhi yetu ya asili ni hifadhi fulani, ndio ile ndio ikashindikana. Kwa hiyo jamani, tuwe tunajifunza, tuwe tunasoma vitabu ambavyo vimeandikwa, tutagundua siri nyingi ambazo kumbe wenzetu walishawahi walifanyaga. Na ndio maana pia nilipenda sana, kuna mtu anaitwa Charles Onana, ni Msenegal. Onana ni Msenegal, ameandika vitabu muhimu sana juu ya Kongo kuhusiana na hii Hima Empire, gisi Wanyarwanda wako wanataka kutudominate. Aliandika vingi sana bwana Onana, lakini sie tukiangalia tu kikubwa kenye kiko kinatuambia sana ni maposte tu, poste poste tu, unapigana ti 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 ti, uko na ministre kama uko na ume unajivenger, unaenda kwa opposition. Ukipata mtu wa nje anakuambia sikiza, tufanye hivi, tumpige bwana, unaenda. Ujinga.
Sasa kama hauna poste mu politique, donc hauko Congolais, est-ce que sisi wote tutakuwa ba député? Sisi wote tuwe mawaziri ama sote tuwe marais? Rais wa nchi ni mmoja tu, na ndio maana pia tunatakiwa tubadilishe mambo. Tu na 26 province, il faut tuko tu na 26 députés nationaux. Kila province itoe député huyu umoja umoja national basi, na kila territoire inatoa député provincial basi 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 basi, tushie pale. Wakuta assemblée muko 500 députés nationaux, ni kulalalala tu, ni kulalalala tu, hakuna ambacho wanafanya. Na kazi ya député ziko tatu: kutengeneza sheria, kutetea wananchi na kufuatilia serikali utendaji wake kazi. Je, hii vitu mnavifanya? Bunge la Senate lina kazi gani? Mpaka leo hivi ba député silence, hakuna mwenye na ashasimama aseme kwamba ewane, ili swala la Banyamulenge tunaligérer vipi? Mkongo hamna kabila la Wanyamulenge, ili swala tulishughulikie vipi? Tupate ufumbuzi basi, tukae tuzungumze, ewane, swala la Wanyamulenge tulizungumzie kwanza. Mimi ninapendelea wakati mmoja tumalize kwanza na hii vita. Ni mawazo yangu mimi. Hii vita ikishaisha, tunafanyeje? Tunawakamata au wakimbizi ambao wanajiita Wanyamulenge, tunafanya kikao kipana cha pamoja, tunaomba wana, leteni maarchives zenu zote na wazee wenu wote, na sisi pia tulete wazee wetu na maarchives zetu zote, na Wabelgiji waje pale, tukae sehemu moja, meza moja, aya, tuzungumze. Tunataka tupate uhakika hapa, ambayo tutazungumza hapa na ndo tutafuatilia sisi wote. Kama nyinyi ni Wakongomani, mtabakia kuwa Wakongomani. Kama nyinyi ni wakimbizi, mtapewa stati za ukimbizi na mtabakia kuwa wakimbizi. Kisha sasa mtaomba uraia mmoja mmoja. Tuko tayari? Tayari. Tuanze sasa kuinterroger histoire. Histoire inasema mlitoka wapi, nyinyi ni wakina nani? Tuambieni. Wewe wazo langu, eh? Tuambieni sasa, tuambieni mmetokea wapi na babu zenu nini zenu, mtuambie kila kitu na kutime yenu ni namna gani. Hapo ndo tutapata ukweli wote na kila kitu kitaishia siku hiyo hiyo. Kama ni wakimbizi watabaki kuwa wakimbizi, na kama ni Wakongomani watapewa Ukongomani. Basi ni mawazo yangu, lakini ni mawazo yangu, na nafikiri serikali ikiamua kuyatumia itakuwa ni nzuri sana. Na ili wazo nilikuwa niko naliweka miaka mingi, nasema hilo sitaliongeaga hata siku moja. Yeah. Sababu ni wazo moja nyeti sana. Watakimbia kuja kwenye kile kikao. Watakimbia. Tunaita Umoja wa Mataifa shahidi, kaa hapa. Mbelgiji ambaye alitawala, kaa hapa. Aya, tufungue vitabu. Tufungue vitabu. Lakini aya, bwana, mimi nashukuru sana. Tusikilize ndugu yetu yuko Australia. Aliishi na hawa watu. Babu yake, baba yake alitumika na hawa watu. Hiyo historia pana. Yaani vitu ambavyo huyu jamaa alisema. Alafu nije nimalizie ukurasa wangu. Karibu sana.
Ngoja ni wasalimu wote Wakongomani wenye kuwa mu diaspora na wale wenye ambao wako mu pays. Ngoja niite tukufu yetu ya Kongo, na kwa vijana, wavulana, wasichana na kwa wazee na watoto wetu ambao wanakomaa ili waelewe kipi kinachoendelea. Kuna jamaa mmoja ametoa audio ambayo inazunguka sana kwenye magrupu akisema kwa nini wamejiita Wanyamulenge, ni kutoa ile confusion watu walikuwa na wakamata Wanyarwanda na kwa nini walifikia kufanya hivi. Akaeleza ya kwamba ilikuwa 1996. Hiyo 1996, ikumbuke ya kwamba ilikuwa gouvernement ambayo ilikuwa inaongozwa na Mobutu kipindi cha Zaire, na akazungumzia juu ya Anzuluni Bembe, Mwene Malungu, Akasema wakina Mwando Simba walikaa kwa kugeuza constitution na kuwaita ya kwamba wako Wanyarwanda na kutamka kwamba wafukuze. Hii ilijenga hisia mbaya sana kwa wakaaji wote ambao walikaa katika nchi ya Kongo na kuonyesha ya kwamba wenyewe walikuwa kwenye wasiwasi ya kufukuzwa kwenda Rwanda, na hii hali iliwapelekea wao kuamua kujiunga na Ngotani ambao walikuwa wanaenda geuza serikali ya Rwanda kwa konvasio fulani. Kama walienda kule ni kwa konvasio fulani, na konvasio ilikuwa wazi, aliweka wazi kabisa. Waliwaahidia kwamba tukikamata tu Zaire tumfukuze Mobutu, ule utawala ukitoka mtakuwa vizuri. Na anashangaa kuona wao walikuwa ni waheshimiwa wenye kujulikana kabisa, lakini kakuyaonekana kwamba waanze wafukuza na kuwaambia kwamba wako wageni. Ile kuwaita wageni hawakufurahia jambo hilo kabisa, na ikasababisha wao waende jiunga na Ngotanyi. Na hizi Ngotanyi ikumbuke kuwa ilikuwa wapi? Ni Uganda, ndo kwenye walijiunga na Kagame kusema wapambane na serikali ya Mobutu. Na kipindi hicho walishangaa kuona akina Anzuruni Bembe na Mwene Malungu walisomeshwa chini ya uangalizi wa Gisaro ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza katika kutumika kwenye serikali ya kina Mobutu, na ile parlema yao ya transition iliamua kwamba wao wafukuzwe. Ndiyo hii yote amesema, lakini uongo ni kwamba Anzuruni Bembe na Mwene Malungu hawakukuwa ndo wanakamata nchi na kukamata maamuzi. Kulingana na historia, nikirudi kidogo ili nimueleweshe huyu ambaye sijui kama alisoma, kama ni akili zake zimerudi nyuma kidogo, pamoja kwamba kuna vitu vingine alikuwa anazungumza ni kweli na vingine amechanganya. Ilikuwa kipindi cha kutumika kwenye Skleri de Kiliba, wengine walikuwa wanatumika kusima lake, wengine wanatumika sehemu mbalimbali, walikuwa wakitoshwa Rwanda kuyatumika na wanaletwa na mkoloni ambaye alitukolonize. Kile kipindi hakukuwa Kongo na Burundi na Rwanda eti ni pays, zilikuwa zinaangaliwa, ilikuwa inaangaliwa, ilikuwa Urundi, Rwanda, Kongo au Kongo, Urundi, Rwanda. Ikaonekana kwamba siku moja kuna kijana mmoja alikuwa anatumika kwenye Skleri de Kiliba, ile contract kulingana na visa yake ya kuishi mule kama mfanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wengi walikuwa wanakuwa na document ambazo walikuwa wanatumikisha, ikaisha. Alisema nitafanyaje? Kenye kilifuata ilionekana aende ripotia kwa yule ambaye alikuwa anawasimamia ni nani, Kabarure. Na Kabarure naye alipokea hiyo swali kwa makini, akaitisha wenzake Wanyarwanda. Kipindi hicho wanaitwa wanani? Wanyarwanda, hapana Wanyamulenge, Wanyarwanda. Na kwa mambo zaidi amuone Gapangwa alisema kwenye mkutano mkubwa wa Wanyarwanda ambao sasa hivi wanajiita Wanyamulenge, akisema ya kwamba tusikuwe na complexe d'inferiorite. Ile complexe ndio natuua, kwa sababu sisi tulibatizwa kipindi hicho, akasema na sababu na karte yangu, tulibatizwa tukiitwa ni Wanyarwanda na tulizaliwa kipindi hicho na Wanyarwanda. Mimi Gapangwa siwezi ogopa hiyo. Wengi nilisikia wananitukana, wakisema ya kwamba oh, kwa nini amefanya hivi? Lakini ilikuwa ni mkutano wa watu wengi ambao nawaita ni wasomi, kumbe ndani sio usomi, kuna ujinga fulani ambao uko ndani. Sasa hiyo ya Wanyarwanda ndio walikuwa wakiitwa. Sasa walipokutanana hao wazee 13 mzoni ya Uvira, wana huyo mwandishi wa Wanyarwanda na anaprecise anasema mzone ya Uvira ndo kwenye walikutanana kwa kuamua ya kwamba wachague jina ambayo watapeleka Kongo, watapeleka plito, watapeleka Kinshasa. Na hicho kipindi kilikuwa ni hapa karibuni tu, sio mbali, ina miaka 55 sasa hivi. Lakini Gisaro gisi unamjua Gisaro hayakuwa ya kwamba na miaka 200, hapana, ni hivi karibuni ndio jina wameligeuza, ikaonekana ya kwamba wanachagua majina tano. Nitataja baadhi ya majina wakachagua, tunaweza tukaitwa Banyakibira, Banyavyura, Banyitombwe, tunaweza tukaitwa Banyamulenge kwa sababu tulifikia Mlenge kwa kutoka Rwanda. Lakini ilionekana majorite ilivote bakamate ile mlima wa Bafuliru iwe njo jina yao, kuitwa wanani? Wanyamulenge. Wakaandika makaratasi yao na wakampatia Gisaro aende iwakilisha kwenye government ya Zaire ili wakubaliwe ya kwamba hiyo jina yao hawataitwa sasa Wanyarwanda, wanaitwa wanani? Wanyamulenge. Na hiyo jina, kwa taarifa ya huyu ambaye anasema hicho kipindi mimi nilikuwa nasimamia ekole fulani, sitaisema jina kwa usalama, na nilikuwa mwalimu. Walikuwa na oblige watoto vijana kusema kutamka jina Wanyamulenge, na hicho kipindi wakatoa na jina yenyewe nasema Isiraza, vijana wao wakaitwa Siraza. Isiraza ina maana nchi itakayokuja, na njo kipindi ile yenyewe nasema alisema kweli, na njo kipindi waliteremka vijana wengi wakijiunga na Inkotanyi kuja kufanya mauaji Muzaire. Walienda Rwanda, wengi waliteremka zone ya Fizi, wengine zone ya Uvira, wakitraverse kupitia Burundi, wengine kupitia Bukavu mpaka Rwanda, kwenda wapi? Uganda, kujiunga na Kagame ili waje wakafanye mapambano makali ya kuua Zairwa. Hicho kipindi walikuwa ni Wazaire, niseme Wazairwa, Watanzania wanasema Wazaire. Hiyo ndio itakuwa ndefu, lakini mtanisamee. Sasa na walipoendelea na mapambano, walikuwa wakishangilia na kuimba na kucheza na kusema kwamba tutarudi kwetu sasa. Hivi karibuni Rwanda iko mikononi mwetu, sisi wote tutarudi. Imaginez-vous mtu ambaye anajiita ni Zairwa, mtu ambaye anajiita ni Kongole, niseme kwa leo tunaitwa Wakongomani, lakini kwa anashangilia kwamba watashinda nchi yao ya Rwanda, watarudi wote, c'est-à-dire ni Barwande. Na ndio maana ile jina ilikuja kwamba ni Barwande. Hii ya Banyamulenge inakuja ilikuwa mu 1980, kama 82 ma 70 combien sijui, ndio ile mawazo ilianza fununu, lakini ilianza shamiri zaidi muma 1986 87, lakini kwenye mikutano ya Minembwe, Kurunundu, walikuwa wakitoka masehemu mbalimbali kukutanana. Unazania wako kwenye mikutano, lakini wako wanadebatre gisi jina itaimarishwa. Nisikuwe mrefu kwenye hiyo jina, nimeshaeleza gisi jina ilikuja na jinsi walivote ikapita hiyo jina. Pointi ya kusema kwamba kusema warudishwe Rwanda kwao, anasema ni huu vitu watu budogo budogo ndo wenyewe buko mnabaita Banyarwanda, lakini bale ba gouverneur, ba ministre, ba corrompi batabaitaye ya kwamba nyie mko Banyarwanda na banategemewa wapewe pesa.
Bakina kaa sawa kina Muhivwa atakuita siku gani ya kwamba uko Rwanda? Na uhakika kwamba mkubwa yenu, babu yenu Gapango ambaye alikuwa askofu diocèse ya Uvira anahakikisha kwamba mulibatizwa, muliitwa mkiwa Wanyarwanda. Hakuna mtu mwenye aliitwa Mnyamulenge. Lakini kina Muhivwa mwenyewe utafikiri ni msomi, kumbe ni voyou moya hivi. Hata hii audio ikimfikia, nasema ni voyou moya hivi, anasema kuliko kusema historia gisi iko, anakuya sema tofauti. Na wakati mnajiunga kule mulipita mnajitangaza dunia nzima, hata kwa nasema Umoja wa Mataifa nini haijue hivyo nini, mlijitangaza directement kama mko Banyarwanda. Na ile mko wako wanasema eti kimbari waliua watu Rwanda, génocide. Génocide gani? Ukicomparer na watu wakati nyie mliingia Muzaire, watu wenye mliua, hiyo vitu uko nasema mlishinda, watu wenye mliua, ina maana mlifanya génocide. Ai, sasa wewe unajua kwamba wewe uko Zaïrois, uko Congolais, unatoka unaenda jiunga na wenye watakuya ua wa ndugu zako mu pays yako, na unajua ni pays yako. Kwa nini hauwezi subiria mfanye maélections uone kama utapita kama wewe? C'est-à-dire hamujiamini ya kwamba mko Bakongomani. Kile kipindi hamkuwa mnajiamini ya kwamba mko Bazaïrois. Na mtoto mdogo, watu msidanganywe, wenye sisi wenye tuliishi milimani tulikuwa tukipita mingine yao sisi wote pale tukisema napita pale Mbanyarwanda. Ukisikia kupita ile banaita mifurege, yani zile village ya Banyarwanda ile pale. Kuna village zingine tulikuwa tunasema pale ku Barundi, bao aba Banyarwanda walikuwa wanasema hari ya Mubarundi, c'est-à-dire ni bale Banyarwanda benye balitokea Burundi, baba kina Moïse Nyarugabo. Unaona, aba kina Moïse Nyarugabo, kwa sababu mwa ile kukimbia kuna wenyewe walitoka waliingia Rwanda, wengine wakaingia Burundi, wengine wakaingia Tanzania. Wanaingia Rwanda kukuya Kongo, wanaingia Rwanda kuingia Burundi, wanaingia Rwanda kuingia Tanzania. Hiyo yote napenda kuonyesha kwamba hii hakuna kwenye anaweza danganya dunia nzima ya kwamba hii jina ni yabo, ilikuwa zamani maane fulani. No, Gisaro angali hapa hapa, na hata mifupa yake ukienda ifufua ingali tapatikana, haiyaoza, haiyageuka hata vumbi. Unaona, nilipenda kuweka mwanga pale na ile kufukuzwa. Allez voir mtu ambaye anajiita Congolais, ambaye anaitwa Zaïrois, wakati walikuja na Kabila sasa, kwa sababu walisema walikuja kwa convention kwamba wakuitoa régime ya nani, ya Mobutu. Wakati banaingia mule, Kabila anasema sasa ba mercenaires wote barudie, kwa sababu ili sisi tujitawale. Les mêmes Rwandais wakina Bugera ambao walikuwa na pouvoir mule, même ba colonel, ba nani, ba lieutenant, ba major balikimbia, banaenda jikuta wapi? Rwanda. Banajikuta wapi? Goma. Banaanzisha tena ikiwemo na huyo Moïse Nyarugabo. Hata kama Moïse Nyarugabo iko anajitokeza sasa hivi, kina Lubero banani na wengine wenye siseme majina banajijua, walikimbia, c'est-à-dire hakuna mwenye aliwakimbiza, walikimbia. Mzee Kabila alisema ba mercenaires wenyewe mlitusaidia kutoka Rwanda na sehemu zingine mrudie, nao wakakimbia. Kwa hiyo unaweza kimbia kwenu, c'est-à-dire unatangazia dunia kwamba wewe hauko wa ile nchi, na hiyo wewe unasema kwamba uko Rwanda mukambi, sina Wakongomani wako Tanzania mkambi. Ulishasikia banatoka mle mkambi wanakuya pigana Kongo ya kwamba batoshe régime fulani? No, nyinyi kwa sababu hamjiamini na wale wakina Muhivwa kama bako munani ya Warundi, sijui walizaliwa na mbegu gani, njo mnatoka kule makambi tena mnakuya piganisha Wakongomani kwa kuwaua. Unaona, unasema constitution yenye ilikuwa Sun City ya Afrique du Sud yenye unasema na muliparticiper, ile ilikuwa ni constitution ya barebelles wenyewe wanakutanana. Kuna wenyewe walikuwa wanaitika shingo upande, shingo upande plutôt, tutafanyaje?
Hii yenye ilikuwa Afrika Kusini. Ndio maana Tshisekedi kama ni président mzalendo anasema hii constitution ya kupitisha, ina maana ni ya kupitiwemo, ni ya kufanya, ni kufanya review, uangalie ni nini yenye iliandikwa mule na barebelles. Nyinyi mlianza dai ya kwamba Rwanda peo sijui 300 mètres kwa ni nini, njo yenye tutaconsidérer kama constitution. Kwa lwangu sio constitution yenye tunaweza tumikisha sisi kama wazalendo, sisi kama watoto wa Kongo ambao tunatetea udongo wetu, ambao tunajiamini ya kwamba sisi ni Wakongomani. Mlisema mlipigana wakati wa Mulele mkashinda vita. Sasa mbona unajichanganya? Mlipigana wakati wa Mulele mkashinda vita, epi mliposhinda vita mkabakia kama banani, mkajigeuza tena wakati wa Mobutu tena mkashinda vita tena tena. Sasa hivi wakati kila régime yenyewe naingia, mnapenda nyie mkichwa chenu, kwa sababu bongo yenu mko na kichwa kabambe, lakini bongo ni kidogo, na on dirait que hamuna hata ba intellectuel benye biko na capacité yenye inaweza waza mzuri na kuplanifier vitu mzuri. Planification zenu ni vita tu, kisha mnasema ni haine. Mtu akitoa discours fulani kuambia ukweli ni haine. No, hakuna vivi. Guerre mondiale mlipigana, niambie mtu moya ambaye nyinyi munaonyesha kwamba alipigana na wakamtia hata kupesa na wakamtilia monument, tofauti na Mbavu Moya ambaye alikuwa ni Mbembe. Niambie wakati mulipigana, wewe mwenye Rwanda, wewe mwenyewe kunasema hapa, wakati mulipigana utaje ba colonel, ba lieutenant kama bangapi au bale wenye majina, usitaje eti balikuwa ba lieutenant, majina tu 15, tofauti na bakina Ndalo, tofauti na bakina hapana dunia wa jana, bakina Zabuloni, bakina Bidarira na kadhalika na kadhalika, benye unayua. Hapana hawa bajana wenyewe kuna kusema utaje wao na utuambie hapo, urudie humu tuambie. Unasema kwamba mko mna négocier nyie banani, gouvernement ibaachie uwanja nyinyi na Bafuliru na Babembe mupigane, muone nani mwata atashinda. Nyinyi mukishinda mtaambia Wafuliru tuache vita, mkishindwa mnaiwa Wafuliru batasema mrudie kwenu. Eske kweli uishafanya identification ya Mnyarwanda mwenye kuwa milima haut plateau, na unafanya identification ya Mnyindu na Mfuliru na Mbembe? Hata tuache, muache hizo silaha, kwa sababu nyinyi akili yenu ni inapangwa tu kuwaza juu ya vita, akili yenu inapangwa juu ya kuuana, ma fosses communes zote zenyewe ziko ni nyinyi ndio mlisababisha. Tuache hizo masilaha, tupangane ngumi au tupangane tu fimbo. Mnaweza mkajien sortir nyinyi? Hakuna, hakuna. Na ndio maana sisi hatuna ile nani tabia mbaya ya kujichanganya juu ya kusahabu asilia yetu. Hatuna, hatuna. AFDL wakati nakuya, unasema bakina Muivo walikuwa, eske unaweza leta Muivo mba politicien? Alikuya sasa, alishia wapi? Mu gouvernement alitumika kama nani? Eh? Na bale wengine bote Bafuliru benye kunasema na Babembe benye abaeneze akili pamoja na Bafuliru benye abaeneze akili, bale bote benye wanajichanga pamoja na uasi habaeneze akili. Ai, wewe una batoto mule, unaenda jiunga na mwenye anakuya ua batoto yako. Muivo juzi alikuwa anafyagia pale Sange baada ya mabomu yenye anapana, vijana wakuye ripua Sange. Muivo anapana mabomu kuya ripua batu Sange, batu banakufa kiolela na wengine wanakimbia, banapoteza makazi yao. Anakuya danganya batu, si munaona régime ya Tshisekedi tunapenda kuitoa. Eh? Tunapenda kuitoa, haiko régime nzuri na bakina Kanyika sijue banani. Akili, muna akili au hamuna akili? Akili zenu zinapotea kabisa. Mko na vichwa kabambi, lakini ile cerveau kanani kenu kwa kuraisonner ni kadogo sana. Bangali pale pale banatuma tena grenade. Muivo anafyagia fyagia, si unaona tunaleta usafi. Eske mtu wa akili anaweza kuwa anajibaser na usafi? Usafi tu, nani mwenye ana usafi? Usafi tu. Tunafyagia fyagia, mnaona tunataka geuza régime, kila kitu kitakuya sawa.
Mwivu, unadanganya nani? Yesu kulisomaka kwa masomo ulikuwa unakuwa wangapi? Na wewe mwenyewe unatuma hiyo audio, ukaa humo mkambi ukembe na manjegere gisi wengine wako na kembe, ujue sasa ubaya wenu ambao mko nao wa kusababisha watu mauaji, mnaua watu aina mbalimbali, watoto kwa wakubwa. Hakuna kuwanyamazia na hakuna kukaa kimya.
Haya bwana, tuishie hapo. Asante sana kwa wote ambao huko wanatusikiliza kupitia Baraka1 TV. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameweza kuchangia kwa ajili ya drone na wote ambao wametoa hadi kwa ajili ya drone pia. Ni jambo la heri sana. Tunataka tufanye mambo mengi makubwa, kwa hiyo ushirikiano wenu ni jambo la heri. Nasema bye bye, tukutane majira ya saa 12. Ni baba la baba mzee wa Ngwasuma, One Man Army Rajabu Akili Kabonga.